Tunayo kero moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niifikishe kwako. Hawa wenzetu wa KDU ni kuwaadhibu wananchi. Sheria ni msumeno na sisi tunasimamia sheria hizo. Isipokuwa sasa pale wanapokamatwa wananchi hawa ambao wamekiuka, tunaomba wasiadhibiwe. Wanapigwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wengine wanafungwa vitambaa machoni, wanapelekwa kusikojulikana, wanaadhibiwa bila kujua wako wapi, na wanarudishwa, wanatelekezwa mahali ambapo hakuna makazi ya watu, ni porini. Aidha wachungaji au wenye familia wakiwakosa ndio waanze kuwatafuta maporini, kuwasaka. Bahati nzuri wasipowaona ndio hivyo sasa inakuja ile kauli ya kwamba wamepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ni kweli na mimi nimepokea malalamiko kwa baadhi ya wananchi wetu kwamba tunapokuwa tunakamatwa wakati mwingine wanatendewa vitendo visivyo vizuri, kwamba wanaadhibiwa, pengine adhabu yenyewe inakwenda zaidi ya utaratibu, au kwamba walipaswa kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini kwa nini waadhibiwe kwanza? Kwa hiyo hatua niliyochukua, niliwasiliana na kamanda wa kikosi dhidi ya ujangili KDU, anaitwa Maige, ambaye ni kamanda wa kanda yetu hii ya magharibi. Na yeye alichoniambia ni kwamba kwa kweli operation hii inafanyika, lakini wanazingatia sana sheria na taratibu za nchi. Kuna wakati kuna mazingira ambayo katika operation kupatikana kwa taarifa kwa mtu ambaye amekamatwa inakuwa ni ngumu kidogo. Nafikiri haya mambo kwenye mambo ya jeshi na nini yanafahamika.
Hizo tuhuma zilizotoka kwa baadhi ya wale wanaohusika, wakati mwingine vijana kama unavyosema anaweza akapitiliza. Mimi niseme tu kwamba kwa upande wetu sisi kama serikali tunakuahidi kwamba tumelipokea jambo hili, nitamshirikisha mkuu wa wilaya na wadau wengine wote, tutawaona wahusika wa hii operation na tutazungumza nao. Nchi yetu inaendeshwa kwa kuzingatia katiba na sheria na taratibu. Nadhani ndilo kubwa ambalo linasema hapa. Sasa mtu asije akaingiza malengo binafsi mle ndani. Sisi tunataka kwamba sheria ifuatwe na taratibu zifuatwe.
Katika kanda yetu ya magharibi hususani mkoa wa Tabora kumeibuka vitendo vya ujangili hasa mauaji ya mnyama wa taifa ambaye ni twiga, hasa katika wilaya ya Sikonge. Baada ya sisi kama kikosi cha kuzuia ujangili chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kupata taarifa hizi, tumekuwa tunazifanyia kazi kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana, na tumefanikiwa kuwakamata majangili kadhaa pamoja na silaha, na baada ya kuwakamata majangili hao tumekuwa tukiwafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa maana ya mahakama. Katika kipindi hicho tumefanikiwa kukamata zaidi ya silaha 70 ambazo zilikuwa zinatumika kwa vitendo vya ujangili na watu mbalimbali ambao pia tumewakamata na kuwafikisha mahakamani. Sisi tunafanya kazi kwa misingi ya sheria, kanuni, taratibu, na tunafanya sisi ni weledi na tunafanya kazi kulingana na taratibu zilivyo.